Mchungaji, tumeona mchezo wa klabu ya Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo ambao umetamatika pale nchini Algeria. Bila shaka naona mchungaji una furaha kweli kweli kwa haya matokeo ambayo Yanga ameyapata. Bila shaka kupoteza kwa Yanga leo kumekufanya mchungaji ufurahi. Kwa nini mchungaji unafurahi sana Yanga kupoteza?
Maana kile anachosema kinakuwa. Mimi niliwaambia Yanga mechi hawezi kushikia bomba. Si niliwaambia mimi mapema. Nikamwambia Yanga hawezi kushikia bomba na ulikuwa shahidi nilikwambia. Bahati nzuri bahati mbaya, mmeona nyinyi wenyewe kwa macho yenu. Yanga kapoteza tena point 3. Sasa bado ya Kongo. Mwaka huu atashika nafasi ile ile ya mwisho niliyokuambia kwenye kundi. Kwa hiyo Yanga Afrika yote niliyowaambieni mida ile kwamba Yanga anaenda kupoteza hizi pambano. Na kapoteza. Na hapa kufunga Mwarabu si kazi nyepesi. Yanga hawana kikosi cha kumfunga Mwarabu. Na bahati nzuri mmeona nyinyi wenyewe. Mpira sio show. Imepoteza pointi 3. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa, aje sasa. Aje Yanga amalizie mechi na Mazembe, mchezo umeisha.
Wewe unataka kuniambia safari Yanga hata nafasi ya pili hawezi kupata?
Sasa tuwekee hivi, mechi za Dar es Salaam zile zote mbili Yanga ashinde. Ataishia na pointi 6 tu. Hawezi kwenda kokote. Yanga hawezi kutoboa mbele, nishakwambia mapema. Yanga hawezi kutoboa mbele ya MC Alger, Mazembe, El Hilal. Ni kundi ambalo lilikuwa ni gumu sana. Hapo watu wanashangaa siku ile walishangilia. Wewe unashangilia kukutana na Mazembe? Wewe unashangilia kukutana na MC Alger? Au na ile ya Sudan unashangilia? Kwa hiyo wakashangilia wakaona wamemaliza. Yaani walishangilia bila kujua kile wanachoshangilia ni nini. Mwisho wa siku umeona kundi limeinama hivi. Yanga bye bye.
Yanga bye bye.
Bye bye, biashara ishaisha. Waangalie Simba kesho.
Wewe kesho mtafuta mateso Tanzania?
Sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Si kama ile mechi ya kwanza Dar es Salaam kafungwa. Alafu kesho tumefanyaje? Tumekomboa nchi. Sisi ndio mashujaa wa nchi hii. Simba Sports Club from Tanzania. Sisi ndio tunaotambulika na dunia. Mpaka rais wa FIFA alikuja hapa. Alikuja hapa kwamba Simba nguvu moya. Yanga anaifahamu wapi? Kwa hiyo ndio hivyo maana Yanga imepoteza kama nilivyokuwa nakwambia. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa siongei, maana mchungaji nikiongea anatokea. Mimi sasa hivi nitakuwa nakaa kimya. Nikiongea anatokea, sasa nifanyeje?
Kwa hiyo ndio Romavic ndio safari imeisha.
Biashara yeye bado ataendelea kuwa naye. Wataendelea kuwa naye, wamemleta juzi. Watakwambia hajazoea. Huyu tunataka tuje naye mpaka tukutane naye kwenye ligi. Huyu huyu asimtoe, huyu tukutane mpaka kwenye ligi. Atuhadisie alikuja kujeje Yanga. Bwana Side.
Kwa hiyo mnamtaka Bwana Side.
Bwana Side atuhadisie Yanga alikuja kujeje. Kwa nini amemtoa Gamondi akaja yeye? Kwa hiyo bwana, yote aliyosema ametokea. Kwa hiyo mwandishi wa habari hata la kuzungumza mimi sina. Kwa hiyo sasa hivi nitaonekana tu kama naharibu tu kwamba Yanga nilichokuambia atapoteza na kapoteza. Kwa hiyo mimi sina jipya tena. Ngoja mimi ninyamazie hapo.
Mchungaji bwana. Pengine una neno pengine la kuambia mashabiki wa Yanga nini wakifanya ili timu yao irejee kwenye ubora?
Sasa niwaambie nini tena? Nishasema sana wakaniona kama mimi sio mtu wa mpira. Mimi sio mtu wa mpira mimi, mchungaji. Mimi nimejua mpira toka enzi hizo. Sasa jina la mchungaji ndio linawakwamisha. Nishawaambia Yanga nafasi yake ni ile ya mwisho. Mpaka waje wanipigie magoti hapo. Waseme mchungaji tumekosea wapi?
Au ni kurujwa ni ya mzee Magoma?
Mimi ndo mharibifu. Mimi nishawaambia hivi, kitendo cha mwaka huu kuisimamia Simba, watu wataumia sana. Watu wakaona mimi mchungaji naongea. Hasi hayo sasa yanatokea. Umeona mechi na Azam, umeona mechi na Tabora. Yote aliyozungumza yote imekuwa yote. Yote hakuna kilichobaki. Kwa hiyo mimi mpaka siku moja waje. Ingekuwa nachukua sadaka sawa, na bahati mbaya sasa. Sadaka za mtu mimi sichukuagi. Yaani mimi sadaka ya mtu, zawadi ya mtu mimi sichukuagi. Ndio maisha yangu. Bora watu wengi sana wananitumia mchungaji, tumefurahi bwana sadaka, nikamwambia baki na sadaka yako. Mimi sadaka sibebagi mimi, sichukuagi. Maana Mungu alisema atanibariki kazi ya mikono yangu. Mambo ya sadaka za watu mimi sichukuagi hata siku moja. Hata uniletee hela hapa sibebi.
Kwa hiyo ndio kusema Yanga laana yako ndio inawatafuna.
Sio laana. Mimi nitakachosema kwenye kinywa lazima kiwe. Labda hiyo sijasema.
Mwingine anasema ile kauli ya kusema labda Mungu atuchezee tucheze na malaika ndio inawatafuna, labda ndio hiyo.
Nasema hivi, hao mambo ya kujichanganya tu walikuwa wanasema. Watu waliomba waje wacheze mpaka na wana malaika. Hivi kweli wewe binadamu unaweza kucheza malaika? Kwa hiyo ile naye inahitaji waje watubu.
Yaani Yanga mpaka waje watubu. Watubu vipi? Waje kwa mchungaji wafute ile kauli. Watamke kwamba tumeifuta ile kauli ya kusema utacheza malaika. Nyie kucheza na malaika nyie kweli Yanga? Kwa hiyo ile laana bado itaendelea kuwala mpaka siku atakapokuja kutubu.
Ndio wataanza kupata ushindi.
Wewe kusema tutacheza na malaika eti sisi vyote tumefanya mpaka sasa hivi, ile ni kufuru. Yaani mnakufuru sasa. Yaani mtu ambaye kafanikiwa mwisho wa siku anaanza kutangaza kufuru. Ile ni kufuru. Huwezi kusema kwamba unataka wewe ucheze na malaika. Eti umebakisha kucheza na malaika. Na mimi nitasimamia hapo hapo mpaka waombe msamaha. Wamuombe Mungu msamaha. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo nini kitafanyika kwenye michezo ambayo imebakia ya klabu bingwa barani Afrika kwa Young Africans?
Nikusubiri mechi ya Mazembe. Aje amalizie, au Dar es Salaam asubirie wale. Abaki kwenye ligi tu, hakuna kingine. Aachie wenzake.
Au pengine anaweza kashinda mechi tatu zilizosalia kwa kishindo na mechi moja kutoa sare.
Yaani tuwekee hivi. Yaani aje amfunge, aende Mauritania, amfunge tena El Hilal. Alafu Dar es Salaam mechi mbili ashinde. Umeona sasa kazi inavyokuwa ngumu hapo? Yaani hata mwenyewe ukipanga kuna ugumu unauona. Hakuna mnyonge kusema nitamchukulia point 6. Yaani umfunge nje ndani, mnyonge nani? Haya tusemee Hilal ndio kwa mnyonge. Ndio kakupiga nyumbani. Mazembe usitegemee kwamba utapata pointi mle. Ni ngumu. Ni ngumu. Yale ya mwaka juzi sio ya mwaka huu. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga safari hii waje wapumzike nyumbani, wasubiri mwaka kesho. Kwenye afu bahati mbaya sasa Yanga wanatolewa mapema wakiwa wana ndoto za kwenda robo finali. Robo finali zina wenyewe bwana. Robo finali zinajulikana zina wenyewe. Simba hata iwe mbovu vipi, robo finali lazima aende.
Kwa hiyo ndoto za kufika robo finali, nusu finali ndio zimeishia hapo.
Nimeishi mchezo umeisha. Mengine kujipa moyo tu. Kwa sababu sasa hivi watahama. Watakwambia sisi tutamfunga Mazembe nje ndani. Mbona kazi hiyo?
Aweze kufanya hivyo?
Hiyo kitu hiyo ni ndoto. Yaani Mazembe amfunge Lubumbashi, haja amfunge na Dar es Salaam hapa, hiyo ni ndoto na haitatokea.
Kwa hiyo shughuli imeisha.
Biashara imeisha, hao waje hapa waendelee na mambo yao. Wafanye usajili kwa ajili ya timu, kwa ajili ya ligi na mechi zinazofuata.
Au viongozi wale wa Simba walioko kule ndio wanafanya hiyo kazi.
Hapana. Wale viongozi wale ni Simba wako kule, lakini wako kibiashara. Na wao wanataka Yanga ifanikiwe wapate hela. Sio kwa sababu wako kule watazama eti Yanga ifungwe, hapana. Wale wako kibusiness zaidi. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?